Naitwa Justin Fulgence Luoga, ni rais wa umoja wa vyuo vyote mkoa wa Rukwa, pia ni rais mstaafu wa chuo cha Mtakatifu Bhakita Namanyere. Mimi ni mwanafunzi ambaye nasomea diploma ya Clinical Medicine chuo cha Mtakatifu Bhakita Namanyere. Mimi sina sanaa yoyote, ni kiongozi tu ambaye nipo chuoni, nilichaguliwa kutokana na muonekano wa watu wakaniona nafaa kuwa kiongozi, basi nikachaguliwa. Lakini kwa sasa mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma kozi hiyo ya clinical medicine. Mimi nimesema kama kiongozi, ninaposema kiongozi namaanisha ni rais ambaye nasimamia majukumu yote katika umoja huu wa vyuo vyote mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo kama kiongozi lazima nihakikishe vitu vyote vinaenda sawa na kila kitu kinakamilika katika ukamilifu wake. Tunatarajia kufanya tarehe 18 mwezi huu wa sita, siku ya Jumamosi, katika ukumbi wa Kanyau. Kwenye maandalizi namshukuru Mungu, kamati iko vizuri, inaendelea vizuri kadiri ya maandalizi. Kuna kadi pia kualika wadhamini mbalimbali, tumepata wadhamini kama NBC, meneja watoto pale Sheri ya Toto, na kuna meneja wa EVP Namanyere Nkansi anahusika na mambo ya printing, na pia SMT. SMT maana yake shirika la kutunza mazingira Tanzania, na wadhamini mbalimbali ambao siwezi kuwaorodhesha hapa wote, ila tuna wadhamini baadhi ambao mmoja mmoja pia hao wote wametudhamini na tutakuwa nao siku hiyo ya tarehe 18. Kwa hilo tumetumia sasa kwenye upande wa vyuo, kwa sababu hili swala linahusu wanavyuo. Kwa hiyo wanavyuo wote wana mwamko, na pia wasanii kama wanavyuo ambao wanaoimba, ambao wanadansa, ambao wanaigiza, na pia hao wataonesha siku hiyo vipaji vyao pale, na washindi wote watapewa zawadi. Kwa hiyo kwa kusema hivi, waimbaji kutoka vyuoni wote wamejiandaa vizuri, ambao wote wanadansa wote wamejiandaa vizuri, na wanaoigiza wote wamejiandaa vizuri, na pia wanaoshindania mataji ya Miss na Mister wote pia wamejiandaa vizuri na wana hamu na shauku ya kusubiri siku hiyo waweze kuonesha vipaji vyao. Neno moja ambalo niseme kwa upande wa watu wa nje, kuna kadi za VIP zipo ambazo zitatolewa kwa shilingi 10,000, na pia kuna kadi ambazo zinahusu moja kwa moja chuoni wanafunzi watapata kwa viongozi wao. Lakini sehemu ambazo za kupatikana kadi za VIP kwa watu wa nje, wanaweza kwenda ofisi ya Umoja wa Wasanii Manispaa ya Sumbawanga. Pia kuna sehemu moja pale ukienda hata meneja sheria ya toto unaweza kupata pia kadi, na pia kwa Teddy Kaegela unaweza pia ukapata kadi sehemu hizi kwa watu wa nje. Event tunaanza saa 1 kamili usiku. Wanaruhusiwa, ndio maana nimesema kuna kadi za VIP ambazo zitatolewa sehemu hizo ambazo nimezitaja hapo. Okay, mimi labda nitataja namba zangu za simu. Kama mtu atahitaji kunitafuta, anaweza kanitafuta kutumia hiyo namba yangu ambayo nitahitaja, muda wowote napatikana. Voda 07 43 32 53 97. Hiyo unanipata muda wowote. Kama ukitaka kuingia kwenye mitandao ya kijamii, basi kwenye Instagram ukiingia ukisearch President Lukoso utanipata pia. Niseme kitu kimoja labda kwa upande wa vijana kwa sasa, tujikite katika sanaa. Sanaa inalipa, sanaa ni ajira pia. Ukiwa katika sanaa unaweza kuibua vipaji mbalimbali, pia unaweza kupata fursa mbalimbali ambazo zinazofanya wewe upate kipato, upate pesa za kuweza kuendesha maisha yako. Lakini ukisema tu ujikite katika elimu tu au kwenye mambo binafsi mengine ambayo wewe unaona yanafaa, lakini ni heri zaidi ukajichanganya kwenye sanaa pia uwepo, ili uweze kuthamini kipaji chako na kukionyesha kipaji chako mbele za watu. Tunaamini kila mmoja ana kipaji, hakuna mtu asiyekuwa na kipaji. Kwa hiyo tunawaomba watu wenye vipaji mbalimbali waoneshe vipaji vyao kwa watu ili waweze kuonekana.